Ray C ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, ujumbe ambao umekuwa na reaction kubwa sana. Wengi wameonekana kuguswa na hiki ambacho amekiandika, na kwa situation ambayo inaendelea sasa hivi kwenye ulimwengu wa burudani, especially hapa Tanzania, nadhani pengine ujumbe huu ameandika hajataka tu kusema, lakini watu wengi wameweza kutafsiri kwa namna ambavyo wanaweza. Sasa ameweka tu picha yake alafu akaandika, heshima na nidhamu ni vitu vikubwa mno kwa watu waliokutangulia. Dharau na kejeli za kitoto zitakutengenezea ukuta mbaya sana kwenye maisha yako. Jifunze kuwa mpole na kuheshimu kila mtu. Maisha hayatabiriki, leo upo, kesho haupo. Ndio maisha yalivyo. Nawatakia wiki njema. Sasa baada ya kuandika hivyo, kumbuka kuna comments nyingi sana, wengi wakijaribu kuweka mawazo yao kurelate hiki ambacho amekiandika na mitazamo yao tofauti tofauti.
Yeah, kwanza mi ni uzungumze ni ujumbe mzuri sana ukiangalia umezungumzia issue ya heshima, kuheshimu waliokutangulia na kutokujiona bora kuliko ambao ulikuwa nao zamani. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri sana, na Ray C unafahamu ni dada katika mziki wa Bongo Flava, ni miongoni mwa wasanii ambao wameanza mziki zamani, miongoni mwa wasanii wa kike ambao walichukua game yetu ya muziki kuanzia miaka ya zamani kidogo mpaka right now Bongo Flava imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa Ray C kuandika ujumbe kama huo, nadhani kuna kitu amekiona na ni ujumbe ambao kila mmoja unamgusa, yani kila mmoja akiusoma kwa namna yake anaweza kaishi nao kwenye nafasi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni ujumbe ambao naamini kila mmoja unaweza ukamgusa, iwe ni mimi au hata mtu mwingine. Umekaa kwa pande zote, yani iwe ni mimi au mtu mwingine.
Sawa, unakumbuka vile vile Ray C amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuweka sana mitazamo yake, especially kwa mambo mbalimbali ya kiburudani yanayoendelea Tanzania. Unafahamu yeye yuko kule Ufaransa na ni kwa muda sana hajarejea tena Tanzania. So amekuwa ni mtu ambaye anapenda kushauri, na kama kitu kibaya atakisema, lakini kama kizuri vile vile atapongeza. Na ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu yeye kama mtu ambaye alikuwa muda mrefu kwenye industry, kama dada, unaelewa, ana haki ya kuyasema haya ambayo ameandika. Ingawa hajaweza kusema moja kwa moja pengine ni nani ama eneo gani anataka ujumbe huu ufike. Yeye kaandika, lakini naamini pengine ushauri wake aliouandika, yeyote ambaye anaona anafanya kinyume na hile aliloliandika, basi moja kwa moja ajue kwamba anahusika, au sio? Kumbuka kuna comments nyingi kama nilivyosema, tutaweza kuzisoma hapa, lakini unaweza kupita kwenye page ya Ray C kuona reaction ilivyo. Watu wengi wameguswa na wengine wameenda kumwandikia maneno mengi sana kwenye hiyo posti. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.